Hello, hello, mambo vipi? Yanga Princess imekuja kivingine kabisa, limeshushwa jitu kweli kweli, na jitu namaanisha kweli. Mchezaji anacheza Raja Casablanca, lakini mchezaji ambaye kucheza pia timu za Morocco, yani timu za Waarabu Waarabu amechafua sana. Si mwingine ni Adejoke Busrat, raia kutoka Nigeria, ambaye yeye ni supporting striker, anakuja kuonyesha kile ambacho anacho katika timu ya Yanga Princess, kama ilivyosemwa na viongozi wa Yanga Princess na Yanga kwamba yanakwenda kufanyika mageuzi na mapinduzi makubwa kuhakikisha Yanga Princess inafika na inafanya vizuri katika ligi ya Tanzania ya wanawake. Karibu tumsikilize Adejoke hapa. Mimi naitwa Latan Abdulaziz. How are you?
I'm fine.
Why are you looking at me like that?
I'm fine.
You're fine.
Yeah.
How are you excited to join a Yanga Princess?
Well, yeah, I'm excited.
First, are you excited?
I'm good to join the Yanga Princess because their girls are so good to me when I came to Tanzania. Everyone are so good to me, even the coaches, the management, all of them are good to me.
Before joining Yanga Princess, how did you know? What did you know especially for Yanga Princess?
I don't know much about them, but I watched some of their game in YouTube. Yeah, when I'm in Morocco. And I have sisters here, Saiki, Precious, and Blessing. So sometimes we communicate, we talk on phone. And through my manager, I came down to Yanga Princess. Yeah.
You have trained sometimes with Yanga Princess, playing some different matches. How do you see the team, your teammates, and the project for your future?
The training and the matches, they are good because the coaches, they are trying their best to make us work harder. And the training are good. And I believe we work together. When we work together and love one another, we can get to our goals.
Nimemuuliza hapa Adejoke ameniambia kwa nimemuuliza maswali mengi ikiwemo amefanya training tofauti tofauti na timu, amejisikiaje, ameonaje training, lakini pia anaionaje project ya Yanga Princess msimu huu, ananiambia ilikuwa nzuri, lakini pia mwalimu anawaambia vitu vizuri na anaamini watafanya vitu vizuri kama vile ambavyo wana train wao vizuri. Nimemuuliza pia anajisikiaje kujoin Young Africans, kujiunga na sisi, anajisikia vizuri na anatumaini atafanya vizuri zaidi. What is your promise to our fans? The team has just terminated the contract of 13 players. Fans expect a lot from you because you are the replacement of them. How do you promise our fans in this starting season?
I didn't have much to say, but I promise by the grace of God and inshallah, we'll work together to become one and to be champion. My promise to the fans is that I will try all my possible best to make impact for the victory and for the success of the team.
For the time being in Tanzania, have you mastered some Swahili cultures, Swahili language, Swahili food?
Yes, I eat their food, but I don't know the names.
Like, really?
Yeah, I eat some of their foods.
How? Like
Ugali, yes.
ugali. In Nigeria you call fufu, right?
Yes, fufu, eba, so amala.
Okay. Okay.
So that's just it.
So you like ugali?
Yes, I like ugali. I eat their rice, but they didn't have pili pili.
Pili pili.
Yes, they don't have pili pili in their food.
Okay.
So we eat the food. The food is good, yeah.
You eat the food is good.
Yeah.
When I give you a chance to talk to your fans from, I know you have some fans in Morocco, Raja Casablanca there, and also you're going to have a big platform here in Tanzania for Yanga Princess fans. When I give you a chance to talk to your fans, what will you talk to them?
What I can say to our fans is that they should try and continue to support us.
We need their supporting, we need their prayers, because we can't do it alone. We do it together. And in every match, we'll try our possible best to win the match. Yeah.
It's okay. I need to ask you about Saiki, about also Blessing. You told me also about Precious Onyinyechi, the left footer magician.
Precious.
Their presence being here, does it give you confidence?
Yes, a lot. It gave me much confidence because seeing my people, working with my people, give me a lot of confidence, and I'm happy to work with them again in Tanzania.
I wish all the best and good luck.
Thank you.
Thank you. Nimemuuliza kuhusu vingi kidogo, najua tunafahamu lugha ya Kiingereza, lakini ni muhimu pia kukumbushana kile ambacho amekizungumza kuhusu competition na mashindano ambayo tunakwenda kuyaanza. Ameniambia inshallah hatofanya peke yake, ameomba support ya mashabiki ili aweze kufanya vizuri zaidi na zaidi, lakini pia wapo wachezaji ambao ni wa Nigeria katika timu ya Yanga Princess, akiwemo Saiki, akiwemo na Precious na Blessing ambaye ameondoka hivi sasa. Ameniambia uwepo wao unamfanya ajisikie yupo nyumbani zaidi. Yes, lakini anaamini uwepo wao ni chachu kwake yeye kufanya vizuri. Kuhusu vyakula, ugali anapenda kula, lakini wale wetu sisi hauna pilipili kama ilivyokuwa desturi ya Nigeria kula chakula chenye pilipili. Mimi naitwa Latan Abdulaziz na hii ni interview fupi na miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuipaisha Yanga Princess msimu huu unaoanza. Yeye ni Adejoke. Mimi sina lingine la ziada, endelea kufuatilia Yanga TV.